Umenikumbusha kitu. I don't know why Kenyans you are not thinking that the president is sick. Nilishaambia Kindiki na soprano yake haki, our son from the mountain. Hata wewe unaona anaongea akiwa namba ngapi? Unaona akiongea tu kuongea peke yake anaongea akiwa namba ngapi? Ofisi yake saa hii iko wapi? Guy, baba, nimerudia nasema wako ndani na serikali, wacha wazame huko ndani. 2027 itaamua. Nilotes versus Bantus. Kaende, wacha kaende. Nilotes versus Bantus, hivyo ndio kamepangwa. Naitwa Asumpta Wangui wa Muiruri. Mimi ni kiongozi katika Nakuru County. In fact, the only woman representing the voice of the people in this county. And actually not even the only woman, the only leader who is actually speaking on behalf of the oppressed mwananchi. Siku ya leo nataka tu kuzungumza kwa ufupi sana. Hii maneno inaitwa handshake. Na hii maneno mi naona inasumbua Wakenya, mnasumbuka as if it is a new thing. Hii maneno ya handshake has ever been there. Handshake ilishafanywa wakati wa Moi, handshake ilifanywa wakati wa Kibaki, handshake ilifanywa wakati wa Uhuru, na tena sasa handshake imefanywa. So hii si kitu ati mpya ama Wakenya ati inatusumbua sana. Hii ni kitu tu imerudiwa, lakini hata hivyo tunaweza kuiangalia kwa mtazamo mpya, kwa sababu hii handshake imekuja wakati Wakenya tuko oppressed. Imekuja wakati Wakenya walikuwa wanatazamia each and every leader yule huwa ana claim ya kwamba yeye ni kiongozi wa kutetea masuala ya mwananchi. Tulitazamia ama kama Wakenya tulitarajia wote wakuwe kwa sauti moja, wakae kwa umoja, watetee mwananchi. However, mimi kama Asumpta nikiangalia maneno ya handshake, ninaona handshake number one iko na interest ya two parties. Hata sijui kwa nini baba umeenda kuokolea government already that is collapsed. Hii serikali tayari isha collapse. Hii serikali tayari iko kwa shimo. Sijui kwa nini wewe umeingilia kati ati uiokolee instead of letting this government collapse completely. Actually mimi naichukua aje? Kumbe Ruto wewe ulikuwa umeshindwa kura, kumbe ulishindwa kura na baba. That is why umeshindwa hata kurun the government because you even didn't have any idea. Haukukuwa umejipanga. Nyinyi mlishtukia tu, mumegrab, actually mumeiba tu, alafu mkachukua. Hamjui, ni kama mtu amechukua gari hajui kuendesha, hajui gia ni gani, hajui una ignitea wapi, haujui brake ni gani, unaenda tu unaona crash. Ndio hii ya Kenya ni karibu imecrash, ndio hata makanga ameshatoweka, ametoka ako kando. Sasa dereva ameshindwa. Sasa ndo unaitisha usaidizi ya nini? You knew you cannot drive this country. Ndio maana umejaribu kupembeleza baba na AU, imeshindikana huko, umemrudisha hapa tena, umemchukua unampeleka kwa government already collapsed government. My God, wa Kenya, hii mtu ametafuta baba ndiye amsaidie kuokoa taifa. Hata ukilete wajukuu, hata ukilete watu wote Kenya waingie kwa hiyo serikali yako ndio wakusaidie, mnazama wote ndani. What I'm trying to say is that any person coming in, whether in handshake or in whatever capacity, umeingia tu kwa serikali ya UDA, jua hata wewe umezama serikali ya UDA ikizama. Kwa hivyo sisi wa Kenya hakuna mahali imenakiliwa ya kwamba ati Honorable Raila Amolo Odinga #baba ati yeye yamewekwa katika position ya opposition. And actually, watu ya UDA ni nini inawasumbua? Did you elect Baba? Why are you complaining?
Why are you saying that baba amewasaliti akitoka wapi akienda wapi? Baba amewasaliti watu ya UDA akitoka wapi akienda wapi? Mliandikiana wapi? Kama mliona is not the right president, why are you feeling that? Akaange tu hapo maandamano kila siku, watoto wakikufa mnasema ni baba, nyumba zenu zikiporwa mnasema ni baba, kila ghasia ikifanyika mnasema ni baba. Now you think that baba is the right person to remain outside the government na nyinyi muendelee kupora. In fact, this hardship, it has a mixture of feelings to each and every Kenyan. Kwa sababu kwa upande mwingine, baba ingia huko kwa serikali, hata wewe ukuwe serikali, hata ni yako by the way. Let UDA get out of the government and Azimio get into the government and drive this Kenya. That is a simple equation because mumeshindwa, mumechukua ODM, ma MP wote mumeweka hapo, mumeanza kunominate ministers kutoka Azimio. You have failed. UDA, you have failed. Ni nani haoni? Ni nani haoni Kenya hii? Kwa hivyo wacha kushinda. Unajua sisi tuko na ingine hapo yetu tunasemaga ya Wakikuyu, lakini hata nikisema hamtaelewa hiyo Greek. Lakini sasa mahali imefika ni hapo. Wewe unapelekwa na mto, unajaribu kushikilia huko kando ya mto, kando ya mto, kando ya mto, unashikilia anything minus nothing. Wewe shikilia wote, uko karibu kuenda kuchukua watu soko, ulete kwa serikali ili iwasaidie UDA. But in fact, hata baba akiwa ndani mumemwambukiza ugonjwa mbaya, kwa sababu mtazama nyinyi wote na hiyo meli. Sisi we are opposition and we don't care. Tutakaa hapo na watoto wetu wale mlibakisha baada ya kuua, tuko tu hapo na wale ambao wana believe in anti corruption, kwa sababu corruption is the monster in this country, na wale wote unaweka ndani ni wa kusaidia hiyo, si kukusaidia kwa ajenda ya Mkenya. Kwa hivyo sisi wa Kenya tujue hakuna mtu anashikilia ajenda yako. So the best weapon ambayo imebaki kwako Mkenya, register as a voter, ensure uko ndani ya register ya IEBC. Tungojee hawa watu 2027 kama ni lazima wafike hapo, na kama ningeulizwa mimi ningesema waende kesho. Tushikilie hapo, ukuwe na hiyo kadi na turauke kwa mapema, tarubeta ipigwe mapema ili tuweze kupeleka watu wote nyumbani, wale wako ndani ya hii serikali, whether they like it or they don't, we are armed. We are armed with our voters card. We are also armed with kuambia Wakenya ukweli. Mumekataa kupatia Wakenya civic education, tutaifanya kwa nguvu, mupende msipende. Mkitupata mahali tukiwaambia Wakenya ukweli, mkitaka kutushika ni sawa, lakini ni lazima kila Mkenya apashwe habari kwa kinaga ubaga. Eti nyinyi ajenda yenu kupora pesa yetu. Ajenda yenu ya pili, you have succeeded kupora payslip. Hiyo ndo success ya hii government. Ya pili, you have succeeded kutuforce kwa SHA, kupora pesa yetu kama hatutaki. You have succeeded killing our children. This government has succeeded oppressing Kenyans. You have succeeded at some extent kuchukua judiciary on your side. You have succeeded kutupora hata mashamba yetu. Sasa mnatuwekea kodi yenye wazazi hawawezi, ndo mpore hata hiyo mashamba. Na ile mumesucceed sana ni kuchukua mashamba yetu ya umma na kujenga miradi ya manyumba ambayo tulisema hatutaki, na mkaona itoshi, mkaingia kwa payslip bila idhini ya wenye hiyo mishahara kwenda kujenga hizo manyumba kwa faida yenu wenyewe. 2027 mkienda nyumbani, I'm telling you, hizo manyumba zote mmejenga zenu mtarudisha. I'm telling you, 2027 mkienda nyumbani, hiyo SHA will be no more. 2027 mkienda nyumbani, university help will be back. NHIF will be back. Na hizo zingine zenye tunaendelea kuchunguza. Kama hapa kwetu Nakuru County, Mashamba yetu ya railways, mshike vizuri, mashamba yetu ya railways mtarudisha. Kwa hivyo mkijenga, mjenge upole, mkijuaga 2027 serikali mpya inaingia na hizo nyumba mnaweka chini vile mumeweka za wengine chini. Ile mmepitishia Wakenya lazima mtapitia. Kama ni wewe ungekuwa baba na watu walikataa kukuchagua, wakasema wewe you are not the right president, sema wewe ni mchawi, wakasema wewe hujielewi, and then sasa umeitwa kwa hiyo government na Wakenya walikukataa, amewasaliti aje? Hiyo ndo nimeuliza. Na wale wana complain wengi ni wa UDA. Baba amewasaliti aje? Wacha baba afanye ile anaona inafaa, kwa sababu hata Wakenya wamemlemea. Hakuna wakati wanamchaguaga na akianguka wanataka akae opposition. Akimbizanage kimbikimbi barabara, apigagwe tear gas kila siku, bibi yake atukanagwe kila siku. Hata baba naye amejipanga. Hii serikali nakwambia watu ni kujipanga, shajipanga ndani ametoshea. Kwa hivyo sisi wa Kenya narudia tujipange. And don't forget, mimi I was 100% supporter wa baba. Actually Azimio chairperson in this county. Kwa hivyo hata kama nasikia uchungu kwa upande mwingine ninasema nyinyi wa Kenya, hata nyinyi wachaneni na baba aende kwenye anaenda, kwa sababu pia nyinyi ndio mlisaliti baba. Mlisema atoshei kiatu ya president. How comes now you are feeling that yeye ndiye atawaokolea? Sisi tumebaki opposition, tufanye kazi ya opposition. Baba, nimerudia nasema wako ndani na serikali, wacha wazame huko ndani. 2027 itaamua.
Unaona kama hii ndoa yao ni ndoa ya kudumu ama ni ndoa?
Hakuna ndoa iko hapo. Ushawahi sikia ile ndoa tunasemaga ati it is dead on arrival? Kwa sababu kama baba ameenda pale surely kwa interest ya Mkenya, guy hawawezi patana na Kasongo. Our agenda zao ni agenda tofauti kabisa, unless he pretends ili ifike hiyo 2027. Otherwise hiyo meza hata ikaliki, hiyo ndoa ikaliki. Ni ile ndoa inaharibikiaga kwa honeymoon. Hii tunatazamia iharibikie kwa honeymoon. Baba, haribu hii ndoa kwa honeymoon. Wachana na hii watu, wacha wakatokomee huko, wacha waende wakizama na meli yao. Hata wabunge wenyewe wanalalamika, sijui wametolewa kamati gani. Unajua sisi hatuyuko kwa hiyo bunge, wametolewa sijui chairman wa nini. Tayari already ishaanza, na sio hiyo kitu mgeni. Ndio uingie kwa serikali lazima upewe cut. Na sasa kama cut ni vyeo ambavyo viko kule, ni lazima na wewe upewe ili ujihisi ya kwamba uko na representation, because a docket without representation again can't work. Hauna sauti. Kwa hivyo ni lazima baba wewe, hawa watu wameandikiana mkataba, tuliona mapicha kwa vitabu zingine hapo. Kwa hivyo wakiwa sijui Mombasani. Kwa hivyo it is true wameandikiana. Kuna watu watapoteza kazi, na watu wanaopoteza kazi, mi nimeangalia hivi nikifunga macho moja, mlima mlima nje, baharini ndani. Kwa hivyo sasa sisi, and we are not hatushtuki. Hiyo sio kitu ya kutushtua. By the way, who said that Kikuyus can never become opposition? We can, and we are already, we are, and we are ready for it, and we are fighting to the end. Hiyo ndo kitu sijaona mtu akisema, na actually inanipendeza, inanifurahisha because it is Nilotes versus Bantus. Kaende, wacha kaende. Nilotes versus Bantus, hivyo ndio kamepangwa. Nani amalize ufisadi, Kasongo ama ndugu yake? Nani asimamishe SHA na pesa inaingiaga kwa mifuko ya watu? Nani asimamishe hii mradi ya affordable houses and already wamejenga kwa mashamba ya wananchi? Nani? In fact, it's just a game. It has come. It will never come to pass. Iwezekana tunafurahi, wacha waendelee kukasirisha Wakenya, wacha waendelee kutusinya kabisa, waendelee kutukasirisha kabisa, ndio ikifika 2027 hata watoto wetu watatusindikisha kwenda kupiga kura wakitumulikia na tochi.
Manake tutatoka usiku. Unaambia mtoto nishikie tochi nione barabara vizuri hadi kwa kituo. Meaning even our children will participate in one way or the other to ensure hii serikali ya Kasongo imeenda nyumbani mapema. Nilishaambia Kindiki na soprano yake haki, our son from the mountain. Hata wewe unaona anaongea akiwa namba ngapi? Unaona akiongea tu kuongea peke yake anaongea akiwa namba ngapi? Ofisi yake saa hii iko wapi? Guy, na mimi nilisema wakati ule nilisema kufa dereva kufa makanga, Kindiki, I want you. Nilikuambia guy, our son from the mountain. Anyway, meza hiyo pilipili itoshee kwa tumbo, kwa sababu tulikuambia. And by the way, ukifeel ya kwamba utoshee hiyo kiatu, chomoka, kuja sisi tuunde opposition, kwani iko nini? Chomoka tu Kindiki. Yani madharau ingine mimi hata siwezani nayo. Ati sijui unaongea ukiwa namba gani, ati sijui toka ofisi gani uende ofisi gani. A whole deputy president, you don't have voice my friend, una sauti sahi. Aki hii mlima tumefanywa ile kitu, but the best part of it, we are in it, we are the opposition, na tuko na makabila zingine. Nimesema Bantus versus Nylons. Enda ufanye hiyo, enda uchunguze hiyo vizuri, utaelewa. Kishaeleweka, washaenda wameshajipanga. Ruto can do any hell, any hell provided ashike kiti. Kwa hivyo ukisikia wakisema jua ipo, na sisi hatujali mlima, sisi tulishaonja, na uzuri wetu tunaangalianga tu, we tufanyie ile kitu unataka fanya tu, but ikifika ko ishafika, simamisha, simamisha wale watu wote unataka. But I doubt saa hii hata naye kiti ile ndede amekalishiwa baada ya kuahidiwa, wewe deputy president, Waiguru deputy president, sijui nani deputy president, na hawakupata. I don't think I had one say kwa media moja, wanangojea wamekaa kwa hiyo chama ya UDA because waliingia na hiyo chama ya UDA, but gojea IEBC iwekwe, and that is why hawataki kuweka IEBC. They will not believe it because they will be going home very early immediately wakiweka IEBC in place. Usisahau kwingine tuko na masignatures ready. Tunangojeaga tu IEBC iwekwe, mtaulizana kwani ilifanywa usiku, kama vile wanafanyaga mambo yao usiku. We shall take them home. So asimamishe watu ya mlima 10, hata ndio mzuri sana, kwa sababu kila mtu atakuwa na kura moja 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 yake, kwa sababu hata ya bibi hawatakuwa nayo. Don't try, don't try this at Sugoi. It won't work. It won't work. Wasimamishe tu, kila mtu atapigia kwa kura yake, na kama itaongezeka ni ya bibi, and I doubt hata kama bibi zao watawape. Watu wa mlima tushaamua. Hii serikali definitely hakuna mtu anataka kupitwa na yule mwingine. Kila mtu anataka yeye ndio kusema. Kama in fact umenikumbusha kitu. I don't know why Kenyans you are not thinking that the president is sick. He's very sick. Let one member of parliament aandikishe apewe daktari wa kumwangalia. Nyinyi mnamuacha tu, hamjui labda is sick, labda he is suffering from something, ana need attention yenyu wenye mnakaa karibu karibu na yeye, kwa sababu hakuna vile ati wewe ndo unaenda kanisani upeane pesa, wewe ndio ukosoe mabishop, kwani hauna kikosi? Uwatume wafanye hiyo kazi wewe unafanya, na haungekuwa na hizi vita mingi. Wewe si ndio uende uzindue mradi hata karibu na choo, yani miradi kidogo kidogo ile watu yako ya mkono wafanye. You just want to be seen there. Hiyo ndo nimekujibu, one man show. Lazima kila mahali apatikane. That is why hii vita ni mingi. Nyinyi ambao mko karibu na yeye, msaidieni kazi zingine. The other time Kuria was the advisor. Kuria ulienda wapi? Why, nani amewekwa hiyo kiti? Why are you not advising the president correctly? Anyway, awache Kujiaibisha kwa Wakenya. You cannot contain Raila. Akae ndani ya tumbo yako, atachomoka. Ni yule yule wa tingatinga, my friend, inaguruma ndani ya jogoo alafu inatoka. Kwa hivyo contain Raila at your own risk. Weka Raila kwa hiyo serikali yako at your own risk. Na ninakwambia Raila ni yule tu, Kibaki tosha. Sisi tuko tu kule tunafanya kazi zetu, tunapanga, tunapanga, and I'm telling you beyond no doubt, come 2027 baba kuna mlengo ili ataingia na si ya Kasongo. I tell you, we ujue baba ni huyo, haezi kaa kwa tumbo yako huu baba kwa mwezi, kwa mwaka, alafu hautamweza. You will not. Baba is very expensive to maintain, my friend. You will not. Endelea tu kumweka hapo, lakini huwezi funikia baba aje, ita erupt. Unaonanga vile hapa kwetu volcano vile huwa inachemuka mpaka ina erupt. Hivyo ndo kitakuwa huko UDA, mtasikia mgurumo. Mi nangoja kai, nangoja kwa hamu because I know 100% that is what will gonna happen. Wacha nianze na ile ya kutohudhuria mazishi ya Mheshimiwa Chebukati. Kama ni wewe ungehudhuria baada ya vile alifanyia baba, baada ya kukataa kufungua server, baada ya kukataa kusikiza wale commissioners wenzake, baada ya kupitisha. By the way, kwa nini umeniletea hii kitu? Na unajua what we are going through today as Kenyans is a product of one Chebukati, kwa sababu yeye ndiye alirule ile haikukua. Si unaona already ameita baba kwa sababu baba won. Baba had an agenda for Kenya. Baba had an idea of how to rule Kenya. And therefore hakuna vile baba angeattend hiyo matanga ya msaliti kama Chebukati. Na hiyo swali ingine ambayo umesema, kwani Kenya inalipaga Ruto mshahara ya pesa ngapi? Na kama kuna pesa imetengwa vile wanatengaga yake ya kufanya, kwani ni ngapi? It is self explanatory ya kwamba hizi pesa tunasikia za SHA zingine zinaenda sijui mifuko ya nani sijui wapi, zingine hata tulipewa mahesabu na mkuu wa mahesabu wa Kenya akasema pesa zingine hata hazionekani, zinatoka treasury without, yani ni corruption, ni pesa yetu ya ushuru. That is why our children are very bitter, and actually we are also bitter. Is only that we could not go to that church. And don't forget, hata sisi ni watu ya kanisa, na tunasema kanisa moja moja hivi 20 million, 20 million. Hiyo corruption iko juu sana, kwa sababu hata pastor mwenyewe ama reverend yoyote ama bishop yeyote, wakati unaletewa pesa kama ile na Wakenya wanaghadhabika, wanalia, na wewe ni mtumishi wa Mungu, anointed of the Lord, umechukua ile pesa na Wakenya wanalia, is there a blessing really? Hiyo na pause kwa watu ya kanisa. Hata mimi ni mtu ya kanisa. It is not working. Unaona hii serikali hii ya Kasongo, kusema na kutenda ni vitu mbili tofauti. He himself said it, kusiwe na maharambee. Aliban juzi tu, alafu the following day ako kwa kanisa ingine anatoa pesa. So hii serikali hata ukisema to ban to ban is one and the same thing. Kwa hivyo ni hii serikali nakwambia iende nyumbani mapema so that we can put in a government that will do as Kenyans want. Na nakwambia hakuna serikali itakuja icheze na Wakenya sahi. Wote wamepata adabu ya akili, hata wabunge wote wamepata adabu ya akili, hata wale wanajipanga kusimama. Everybody is ready to work for Kenyans in the correct manner. Thank you so much for your time. Wakenya tushikane, Mungu mbele. Siku hizi ni hashtag Mungu mbele.